Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unahitaji kumjua na kumshuhudia Mungu wewe mwenyewe. Na njia ya kujua uaminifu wa Mungu ni kujitokeza na kumtumaini katika hali zote. Kataa kujiingiza kwenye mambo ya kidunia ukijaribu kufanikisha kitu wewe mwenyewe. Ikiwa unajua kwamba Mungu anakuambia uachilie jambo fulani, basi liache, kwa sababu jambo lililo rahisi zaidi kufanya ulimwenguni ni kujaribu kuingilia kati na kufanya kile ambacho ni Mungu peke yake anaweza kukifanya. Na tunachofanya tu ni kupuuza na kupuuza na kufanya ichukue muda mrefu na kufanya ngumu zaidi. Pata kumjua Mungu, mwache akuthibitishie yale anayoweza kufanya maishani mwako. Jua wewe ni nani ndani yake, na kisha ujue nguvu ulizo nazo kama muumini wa Yesu Kristo. Una nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni zako. Hebu tutazame Matendo ya Mitume 1:8. Nazungumzia Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na wewe kila wakati. Hakuachi kamwe. Hakuachi. Hata kama wakati ambapo wewe si mzuri sana, hakuachi. Mtapokea nguvu, uwezo, ufanisi na ukuu. Mmeona hiyo? Uwezo, ufanisi na ukuu. Lakini Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata miisho ya dunia. Sasa hiyo imaanishi kuwa nguvu za Mungu zikiwashukia, kila mmoja wenu atakuwa mhubiri. Kuwa shahidi kunamaanisha tu kwamba Mungu atatupa nguvu za kuwa aina ya watu anaotaka tuwe, ili tumwakilishe ulimwenguni na tuwe nuru mahali pa giza. Kwa maneno mengine, atatupa nguvu za kuwa na amani katikati ya dhoruba. Atakupa nguvu ya kutokuwa na wasiwasi unapokuwa na tatizo kubwa. Atakupa nguvu za kuamini kuwa watoto wako watakuwa sawa hata kama unapowaangalia unadhani kuwa hakuna matumaini. Sikilizeni, mmoja wa wajukuu wetu wa kiume Nam hata yuko hapa. Yeye hufanya kazi kwenye kitengo cha rasilimali. Jina lake ni DJ na alitoa ushuhuda hivi majuzi na kutakuwa na sehemu kwenye jarida letu kumhusu yeye. DJ alipokuwa katika ujana wake ni kama alitaka tu kufanya mambo kivyake na alidhani kuwa wazazi wake walikuwa wakali sana kama vijana wengi wanavyofikiria kuhusu wazazi wao, na akajiunga na marafiki wasiofaa kama wanavyofanya watoto wengi. Na siku alipotimiza umri wa miaka 18 aliondoka nyumbani, na kwa mwaka mzima uliofuata aliishi tu maisha duni na ya kiujinga ya kumuasi Mungu. Ninamaanisha kwa mwaka mzima alikuwa mlevi na alitumia dawa za kulevya. Alifikia mahali ambapo alibaki ngozi na mifupa. Alifungwa gerezani, yani mchafuko mkubwa kabisa. Mmoja wa rafiki zake wa karibu alikufa kutokana na kutumia dawa za kulevya kupita kiasi, na DJ hatimaye akajitambua. Na ninawaambia wakati mwingine itabidi uwaache watu peke yao kwa muda na uwaruhusu watambue na kuyakubali makosa yao, si ndio? Na ninamaanisha wazazi wake waliendelea kumpenda wakati wote huo. Mnajua, tungemwona mara moja moja na kumkumbatia na kumpenda na kumwambia kwamba tunampenda. Na mnajua wakati mwingine haisaidii hata kidogo kumhubiria mtu. Kusema kweli, kadri unavyozidi kujaribu kuwahubiria ndivyo unavyozidi kuharibu. Tayari wanajua kuwa hawaishi maisha yanayofaa. Kumnyoshea kidole mtu ambaye haishi inavyofaa na kusema wewe huishi ipasavyo, hiyo si kuwaambia chochote ambacho hawakijui. Na kwa hivyo siku moja alipigia simu wazazi wake usiku wa manane, alikuwa tu, nafikiri alikuwa amelewa au kitu kama hicho, na akasema, siwezi kuishi namna hii tena, je, ninaweza kuja nyumbani? Na wakaenda kumchukua, na ninawaambia kijana huyo alikuwa amejitosa kwenye dhambi kabisa na akabadilika, na sasa anamtumikia Mungu. Ameoa sasa, ana Ana mtoto. Anafanya kazi kwenye huduma. Anatoa ushuhuda wake. Anampenda Mungu sana. Na kwa hivyo ninataka tu kuambia kwamba wakati mambo yanaonekana kuharibika zaidi, jamani, na ninasema hivi kwa ajili ya ninyi wazazi mlio na watoto walio kwenye matatizo, wakati mambo yanaonekana mabaya zaidi, yanapoonekana yenye giza zaidi na yaliyoharibika zaidi, huo sio wakati wa kutaka kukata tamaa. Amen. Nina msemo niliobuni ninapofanya mazoezi na mwelekezi wangu na ninapopitia siku ngumu. Na nilifanya hivyo wiki iliyopita. Ilikuwa ni kama kusema, malizana na hali hii. Na kwa hivyo mwelekezi wangu akasema, sasa unapendelea kufanya zoezi hili mara 8 tu au mara 12 au vipi? Na nina msemo huu usemao, nadhani hii siyo siku ya kurudi nyuma. Na wakati mwingine unalazimika kuwa kama ndume wa kiroho na useme, hii siyo siku ya kurudi nyuma. Mambo yanaonekana mabaya zaidi, lakini nitafanya zaidi. Haijalishi hali ilivyo, ninaamini kuwa Mungu anatenda na sitakata tamaa kwa sababu ya watoto wangu. Baba yangu ambaye alinidhulumu nilimwombea kwa angalau miaka 40 kabla ya kumkubali Kristo. Na sikumwombea kila siku au siku kutwa au kitu kama hicho, lakini wakati nikimkumbuka moyoni mwangu ningesema tu, Mungu, najua kwamba unaweza kufanya, sijui utakavyoifanya, lakini naamini kuwa unaweza kuifanya. Tafadhali mfikishe mahali pa kukubali makosa yake na umuokoe. Na ni hadithi ndefu, sina muda wa kuipitia, lakini nilikuwa na nafasi nzuri ya kumwelekeza kwa Kristo na kumbatiza katika maji, na ninajua kwamba yuko mbinguni sasa hivi. Na kwa hivyo usikate tamaa. Roho Mtakatifu anapokushukia jioni ya leo, mwishoni mwa ibada hii, tutatulia kwa dakika 4 au 5. Unafikiri unaweza kutulia kwa dakika 4 au 5? Sawa, tutaona. Utashangaa jinsi. Ninawaambia, wakati mwingine kitu kimoja chapo ambacho hatujui namna ya kufanya ni kunyamaza na kutulia tu. Ni kitu ambacho unahitaji kupokea uwezo wa kukifanya. Sasa mnajua, ikiwa kwa hakika unataka kuongozwa na Roho, wakati mwingine ni lazima utulie. Ni lazima ungoje kidogo, kwa sababu yeye hana haraka sana kama tulio nayo. Na nilikuwa kwa mkutano, nimekuwa nikiwaambia watu kuhusu mkutano niliohudhuria huko London, ambao ulikuwa mkutano wa nguvu sana kwa ajili ya umoja, na kulikuwa na baadhi ya viongozi huko kutoka imani mbalimbali, na mmoja alikuwa padri wa Kikatoliki, mmoja alikuwa askofu mkuu wa Canterbury, mwingine alikuwa askofu mkuu wa Westminster. Na huyo padri mmoja akainuka aombe, na alikuwa amenena na alikuwa na neno la nguvu, na kwa hivyo wakamuomba aombe umoja. Na kwa hivyo akapanda kwenye jukwaa na akainamisha kichwa chake na hakufanya chochote. Na kwa hivyo kwa dakika 1, 2, 3, 4 nikaanza kuhisi kana kwamba nahitaji kumsaidia sasa. Mimi nikaanza kufikiria, kwani hakumsikia mratibu wa mkutano alivyosema? Kwani hajui kwamba anapaswa kuomba? Mnajua, nilikuwa namhurumia mratibu wa mkutano, nikafikiria, jameni, iwapo ningekuwa pale juu ningekuwa katika hali mbaya sana. Na kwa hivyo ilikuwa jambo la kushangaza kwa sababu aliyekuwa anaongoza mkutano alirudia tena. Sasa padri akamtaja kwa jina, ataombea umoja. Na bado akaendelea kusimama hapo tu na hakufanya chochote. Lakini mnajua nini? Tunahitaji kuwa tayari kutulia na kutofanya chochote hadi pale Mungu atakapotuonyesha cha kufanya. Na kwa hivyo kama dakika 7 hivi zilipita, na akainua kichwa chake na kusema, Baba, tufanye kwa kitu kimoja. Yesu, tufanye kwa kitu kimoja. Roho Mtakatifu, tufanye kwa kitu kimoja. Amen. Lakini nawaambia ukweli, uwepo na upako wa Mungu ulikuwa mkubwa sana hivi kwamba nilihisi kana kwamba ungeweza kuukata. Na kwa hivyo jioni ya leo mtangoja, na hata nitawekea mziki kiasi mnapotulia, lakini mtangoja katika uwepo wa Mungu mwishoni mwa kipindi hiki kwa ajili ya kitu kimoja na kitu kimoja tu, nacho ni kupokea nguvu na ukamilifu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Na ninaamini kwamba wengi wenu watapokea mguso kutoka kwa Mungu ambao hamjawahi kushuhudia awali. Na wengine wenu pengine mnafikiria, sijui George, hawafanyi hivi kanisani kwetu. Hilo ni kama jambo la kutisha kwangu. Jamani, kwani Biblia inasema nini? Wote wanaomngojea Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Watapaa juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Waefeso 3:16. Roho Mtakatifu, tupe nguvu, tufariji, tushauri, tuongoze, tufundishe namna ya kuomba. Omba kupitia kwetu. Haya ni maandiko ambayo mimi huomba mara nyingi karibu kila siku kwa ajili yangu mwenyewe, watoto wangu. Mimi huwaita kwa majina, wajukuu wangu na wabia katika huduma yetu. Namwomba Mungu kadri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu. Ikiwa unaishi na mtu ambaye ni tatizo sugu, pengine unahitaji kumwombea awe na nafsi iliyojazwa Roho. Na ikiwa wewe ndiye tatizo sugu, pengine unahitaji kujiombea uwe na nafsi iliyojazwa Roho. Jamani, haya ni maandiko mazuri sana. Hii ndiyo namna ya kuishi. Mungu, nijalie nguvu zote na uwezo ndani yangu. Tazama, ikiwa una nguvu za kutosha ndani yako, ikiwa una nguvu za kutosha kiroho, haijalishi ni majitu mangapi yanayokuja dhidi yako, hutayakimbia, bali utasema hebu tujitokeze mara moja, kwa sababu tunaweza. Tunaweza kufanya yote ambayo Mungu anataka tufanye. Naam, nina furaha sana. Sasa mnajua, wakati mwingine kusema kweli, unaangalia tatizo lako kwa muda mrefu sana na unahitaji kusonga mbali kidogo nalo. Na kuna hali fulani katika kitabu cha Mwanzo ninayoipenda. Sitachukua muda kwenda hapo sasa hivi, lakini ndiyo sawa, nitaisoma Mwanzo 15:1-6. Ilibadilisha maisha yangu. Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abramu katika maono. Abramu, usiogope. Mimi ni ngao yako. Tuzo lako litakuwa kubwa. Lakini Abramu akasema, Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto? Na mrithi wangu ni Eliezeri wa Damasko. Tazama, hujanijalia mtoto. Mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu hatakuwa mrithi wako. Mwanao halisi ndiye atakayekuwa mrithi wako. Sasa shikilia hapo kidogo, kwa sababu hii ni nzuri sana. Mnaona kitu ambacho ni tatizo sana ni kwamba Abramu alikuwa na umri wa miaka kama 100 hivi, na alikuwa amepita umri wa kuweza kuzaa watoto. Na Sarai pia alikuwa amezeeka sana. Pengine alikuwa katika miaka ya 90 na zaidi, na hangeweza kuzaa watoto. Na Mungu anawaambia utazaa mtoto wako mwenyewe. Sasa sijui, pengine Abramu alikuwa amemtazama Sarai kwa muda mrefu sana, au alikuwa ametazama kwenye kioo kwa muda mrefu sana, ikiwa alikuwa na vioo. Nafikiri walikuwa navyo. Na kwa hivyo Mungu akafanya kitu cha ajabu. Akasema, tazama mstari wa 5, hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abramu nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota kama kweli utaweza kuzihesabu. Kisha akamwambia, hivyo ndivyo wazawa wako watakavyokuwa wengi. Nafikiri ni jambo la ajabu kwamba ili kumfanya Abrahamu aamini, kwa sababu mstari unaofuata unasema Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu, ilibidi amtoe nje ya hali zake, nje ya yale aliyokuwa amezoea kuyatazama. Mungu alilazimika kumtoa nje na kumpa maono mapya ya yale mambo angefanya. Na mnajua, nafikiri hivyo ndivyo wengine wenu mnavyofanya hapa wikendi hii. Mmetoka nje ya mahema yenu na mnapokea maono mapya, mnapokea nguvu. Sitakwambia kwamba utakapoenda nyumbani kila kitu kitakuwa kimebadilika, lakini nitakwambia kuwa wewe utakuwa umebadilika. Na ukienda nyumbani huku umebadilika, basi utaweza kukabiliana na majitu. Ninawafundisha jioni ya leo jinsi ya kukabiliana na majitu. Amen. Usitamani tu kwamba hakungekuwepo na matatizo au kwamba yangeondoka. Sema tu, ninaweza. Hebu twende katika vita kwa sababu ninaweza kuyashinda majitu yaliyo katika maisha yangu. Mungu akiwa upande wangu na nguvu za Roho Mtakatifu, huenda nisifurahie kila kitu, lakini ninaweza kufanya kile ninachohitaji kufanya, kwani Kristo hunipa nguvu. Mungu ni mkubwa kuliko majitu yako. Ni mkubwa kuliko uraibu wako. Ni mkubwa kuliko mahitaji yako ya kifedha, ugonjwa wako. Ni mkubwa kuliko ugumu wa kuwa mzazi peke yako. Ni mkubwa kuliko zama zako za machungu au kesho yako isiyokuwa na uhakika. Hata kama una kitu katika maisha yako ambacho ni kero lisiloisha. Je, kuna yeyote anayejua ninachozungumzia? Naam, sasa Paulo aliyaita maumivu mwilini kama mwiba. Siwajua? Mnajua, pengine ni sijui, mmoja wa wazazi wako anaweza kuwa mwiba kwako au mmoja wa wakwe zako au mashemeji zako. Mnajua, unaweza kuwa na mtoto unayempenda lakini hakupendezi. Yaani najua hungependa kusema hayo, lakini ni ukweli. Yaani unajua, ndio mnajua, kwa hivyo hata sitaelekea huko. Jamani, ikiwa utajikaza, mtoto huyu anaweza kukupendeza kufikia wakati atakapokuwa mtu mzima. Wakorintho wa pili 12:7. Naam, nawaambia kwamba nimejiingiza kwenye duara hapa. Asanteni. Asanteni. Haya, sasa mnajua wakati mwingine Mungu huruhusu shida kidogo maishani mwetu ikae zaidi ya vile ambavyo tungetaka, kitu ambacho hatukiwezi na hatuwezi kukabiliana nacho, ili kutuzuia tusiwe na majivuno na kujaa kiburi. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Sasa kusema kweli, hatujui kwa hakika ilikuwa ni nini. Hatujui kama ilikuwa shida ya mwili au ilikuwa mtu fulani ambaye alikuwa anamkasirisha Paulo sana. Lakini nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu, kibali changu na wema wa upendo wangu na rehema inatosha kwako. Inatosha dhidi ya hatari yoyote na inakuwezesha, tazama hii, inakuwezesha kupambana na tatizo kwa ushujaa, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Amen. Kwa hivyo unapokuwa mdhaifu ndani yako, kwa hakika unaweza kuwa na nguvu ndani ya Kristo kuliko vile ambavyo ungalikuwa ndani yako mwenyewe. Usitazame mambo ambayo huwezi kuyafanya katika hali ya kawaida na kufikiri kwamba huwezi kuyafanya ukiwa na Mungu. Kwa sababu ukiwa na Mungu unaweza kufanya chochote unachohitaji kufanya. Mungu atakupa nguvu. Badala tu ya kusema siwezi kustahimili hii Mungu, ni lazima utupilie mbali kusema nyi, siwezi kufanya hivi tena, na useme Mungu, ikiwa hapa ndipo uliponiweka na hivi ndivyo unavyotaka nifanye, Na siamini kuwa unataka niwe na huzuni mahali hapa, kwa sababu wacheni niwaambie, popote pale Mungu alipokuweka kuna njia ya wewe kukaa hapo kwa furaha. Jamani, hampendezwi na hayo, sivyo? Mnapendezwa na ikiwa unadhani nitakuwa na furaha katika hali niliyo nayo, dada, umekosea. Namaanisha nini? Eti Mungu kweli anaweza kukuweka katika hali ambayo huna furaha wala amani? Unasema, sasa siamini huyu ni Mungu, ninafikiri ni shetani. Naam, inawezekana, lakini Mungu bado atakukomboa. Na kwa hivyo hadi Mungu atakapoamua wakati unaofaa wa kukukomboa, itakubidi uifurahie safari. Kufurahia pale ulipo hali ukiwa njiani kuelekea kule unakoenda. Pengine huko kwa ile kazi ambayo utamalizia nayo, lakini usiidharau na kuichukia na kufanya kila siku ya maisha yako iwe ya kuhangaika. Pata mtazamo mzuri, nenda kazini, shukuru kwa ajili ya kazi uliyo nayo na useme, Mungu, kupitia nguvu na uwezo wako ninaweza kufurahia kile ulichonipa nifanye sasa hivi. Unachohitaji tu ni kurekebisha mtazamo wako. Mnajua Roho Mtakatifu hututia mafuta. Wow. Hilo neno gani la kutiwa mafuta? Mnajua kuna watu wengi sana kanisani kote ulimwenguni ambao hata hawajalisikia kamwe hilo neno. Sasa Kristo ndiye mtiwa mafuta. Na Roho Mtakatifu hututia mafuta kwa kazi yoyote ambayo Mungu anataka tufanye. Na kwa hivyo unapotiwa mafuta kwa ajili ya kufanya kitu, unapewa neema maalum, uwezo maalum, nguvu maalum ya kufanya kitu hicho na kukifanya kwa urahisi. Jamani, sasa kutia mafuta, kutiwa mafuta. Daudi aliua jitu, alimuua Goliath. Lakini mnajua nini? Hilo halikufanyika hadi pale alipotiwa mafuta na Samueli kuwa mfalme wa Israeli, ndipo akathubutu kuua majitu. Usipigane na majitu yako kwa uwezo wa nguvu zako mwenyewe. Ende ukapigane na majitu yako kwa upako wa Roho Mtakatifu. Yohana wa kwanza 2:20 inasema kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unakaa ndani yetu. Kila mtu sema, nimetiwa mafuta pamoja na Roho Mtakatifu. Nina uwezo, ufanisi na nguvu. Naweza kufanya kile ninachohitaji kufanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Uko na upako. Kutiwa mafuta, na ninapenda hili, ina maana ya kusugua kila mahali na mafuta au kupaka kila mahali mafuta. Kwa hivyo usiku wa leo unaposubiri katika uwepo wa Mungu utapata upako mzuri wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ningependa uzime akili yako kwa dakika chache tu na upokee.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.